Kwenye minutes chache sana kwenda half time na kupelekea wenzetu wakaitumia ile nafasi. Second half tuliona tu change na tupate watu ambao wanaweza kubaki mpira juu ili tuweze kupata hiyo nafasi na sisi ya kumiliki mpira. So tulifanikiwa kwenye kiasi fulani na kuna moment ambazo kama tungekuwa bora zaidi nafikiri second half tungeweza kuequalize. I think ni moment za football imetokea. Niwapongeze vijana japokuwa tume lose, haikuwa malengo. Just way tungeweza kupata walau hata point moja kama tumekosa point tatu. So tuna focus na mechi ambayo itakuwa mbele kwa sasa, tunasahau mchezo ambao umekwisha nao.
Lakini benchi la ufundi limeonekana kutoridhishwa sana na maamuzi ya mwamuzi katika mchezo wa leo. Kwa upande wako ulionekana kuwatuliza zaidi, lakini binafsi mwamuzi ameonekana kupendelea zaidi timu moja kwa namna ambavyo benchi lilikuwa lina react kila dakika, ambapo JKT akicheza foul ama Simba akichezewa foul.
I think mi si huwa sio muumini sana wa kuongelea kazi ya mtu mwingine kwa sababu sijui kuna vitu vingine viko vinaonekana, kuna vitu vingine sijui ni interest ya mtu au nini, lakini for me niseme nilikuwa nawatuliza kwa sababu tunahitaji tukujiconcentrate kwenye kazi yetu sana. Ile kazi nyingine inakuwa inatupotezea energy, kwa hiyo imetokea hiyo emotions, sometimes ni kujicontrol kuweza ku maintain hivyo vitu. Kwa hiyo siwezi kuliongelea sana. I think kama mwamuzi hakutuamulia vizuri, sijui yeye alikuwa anafikiria nini, lakini kikubwa kama mimi kiongozi wa staff inabidi nitulize staff ili tuweze concentrate na kazi.
Coach, ulikuwa na kiwango bora sana katika kiwanja cha nyumbani, especially dhidi ya majiant wenu. Simba inakuwa timu ya kwanza ukiachilia mbali Yanga pamoja na Azam kupata alama zote tatu. Leo strength yako ni tofauti na michezo mingine.
I think unapokuwa unakuwa bora, kumbuka na wale wengine na wenyewe pia wana read kuona ubora wako uko vipi, sio? Hawawezi kuja tu kwamba let's say labda tulivyocheza na Yanga na wenyewe wangekuja wakacheza hivyo hivyo. Wanaangalia wapi ambapo kunakuwa kuna strengthening waweze kuzitumia, lakini for me niseme nimemaliza mechi ya nafikiri kama ya nyumbani ya pili kufungwa. Nimefungwa na Singida na Simba. Sijaruhusu nyumbani, sijafungwa mechi nyingi. So I think bado kama mwalimu na nafasi ya kulearn na kuona sasa ni jinsi gani ambavyo nahitaji kuwatengeneza wachezaji ambao bora wanaweza kucompete kwenye mechi aina yoyote.
Kocha, kukosekana kwa Wilson Edwin Nangu katika mchezo leo, unaweza kusema kimbinu na kiufundi kuna vitu vitakuwa vimemisi.
Hapana, hapana. Mimi kama coach na wachezaji 30, wachezaji wote malengo yangu kama mwalimu kuwaweka kuwa bora. Let's say tumemkosa Nangu labda akaenda kwenye national team, sasa angekuwa anaumwa vipi? Labda unaweza kusema mwalimu hawezi cheza. Hapana. Kila mchezaji kwangu ni muhimu na kila mchezaji anapaswa kuwa tayari kwenye kila moment.